Habari za wakati huu mpendwa wa mtazamaji wetu popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Isaac Mpayo, karibu. Ninakukumbusha kwamba habari unayopata mubashara Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Na mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Kenan Kihongosi ameagiza jeshi la polisi kumhoji kada wa Chama cha Mapinduzi kwa kushindwa kuthibitisha tuhuma zake dhidi ya mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Budekwa kukusanya kiasi cha shilingi 200,000 na kuwapatia askari polisi kijijini hapo waliofika kushuhudia tukio la mtoto Ndebile James aliyetumbukia bwawani na kufariki kwa madai ya kushindwa kuimarisha ulinzi wa mtoto huyo.
Inatoka wapi? Yaani mimi nimefiwa, halafu nitoe hela tena tena, mtoto amekufa kwa bahati mbaya. Hiyo pesa itabidi wairudishe kabisa. Maaskari ambao walikuja kwenye tukio, mtoto wa mjomba alidumbukia kule chini huko.
Hela ya nini?
Hela ya kwamba nyie uzembe wa kulea mtoto hapa mpaka akadumbukia.
Sijaingia kwenye rushwa hata siku moja. Zingine ni bifu za kuona uchaguzi umefika, anaanza kutia madoa, anania na uongozi, hata message zake ziko nyingi, anataka umwenyekiti, ndo anakuja kunichafua mbele ya mwenyekiti wa mkoa.
Usije hapa ukaanza kushutumu watu. Unaweza ukachafua watu hapa kwa mdomo wako mmoja, na taarifa haina ukweli. Maana huwezi ukamwambia mtu kwamba alikusanya hela aliwapa maaskari. Sasa nitajie maaskari gani waliopokea hiyo fedha? Njoo hapa huyu umpe taarifa kamili, na ukishindwa tutakuchukulia hatua wewe mwenyewe kukomesha mambo ya hovyo haya. Nenda pale ukasaidia kutoa taarifa.
Tume Huru ya Uchaguzi NEC ikiwa Chake Chake kisiwani Pemba imesema itawaandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura wanafunzi ambao wanatumikia chuo cha mafunzo chini ya miezi 6 na walioko vizuizini mahabusu ili na wao waweze kupiga kura katika uchaguzi mkuu ujao mwaka 2025.
Kukamilika na vituo kuruhusiwa kuwekwa katika vyuo vya mafunzo ni kwa sababu Jeshi la Magereza pamoja na tume vimekaa na kukubaliana kwa mujibu wa sheria ambavyo zinataka kuheshimu sheria za magereza, na wao wameheshimu sheria nyingine zinazosimamia masuala ya uchaguzi. Hatimaye tumewezesha na hilo limefanikiwa kutoa haki kwa watu ambao wamefungwa chini ya miezi 6 magerezani. Kwa hiyo tunawashukuru kwa hiyo.
Kujiandikisha kwa mpiga kura zaidi ya mara moja ni kosa la kisheria, na kwa kuzingatia masharti ya kifungu 114 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi ya rais, wabunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024.
Zana ya lile neno jipya lililoingia karibuni, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini pamoja na mabadiliko haya yanayoonyesha kuwa kuna uhuru wa kupatikana uchaguzi huru na wa haki, lakini kuna mambo bado yanahitaji kufanyiwa maboresho.
Na wananchi wa mtaa wa Matias uliopo Mlimwa C kata ya Miyuji jijini Dodoma wamelalamikia kutopata huduma maji safi kwa muda mrefu sasa, ambapo wanasema licha ya kuunganishiwa mtandao wa maji na kupelekewa bili, lakini hawapati huduma maji safi, hali inayosababisha kutumia maji ya visima ambayo pia siyo ya uhakika.
Mwasi jamani, tunahangaika sana kuhusu maji. Yaani maji yanatusumbua, yanatusumbua, yanatusumbua. Saa zingine tunakosa hata muda wa kufanya mambo mengine, tunahangaika na maji tu. Yaani sisi tangu mwezi wa kwanza tujapata maji.
Kwa kweli tunateseka na maji na watoto tunashindwa hata kuwaogesha watoto kwa sababu maji hakuna, maji hayatoki. Serikali tunaomba itusaidie.
Si unaliona? Nalifungua hivi hapa toka mwezi wa pili. Kila siku nina kazi ya kufungua, nafungua maji, maji hayatoki. Kweli unaweza ukaamini hii nyumba ina bomba? Ona palivyokuwa pakavu hapa chini. Toka ilivyotoka mwezi wa pili tulichota sijui ndoo 6, mvua inanyesha ndo mpaka leo.
Kwa hiyo kwanza nishasahau kabisa kama mimi nina bomba. Nishasahau, lakini bili inakuja. Kwa hiyo hii ni changamoto kwetu, tuna watoto, tuna waume, ndoa zinavurugika kwa ajili ya kuchota maji.
Tayari juhudi zimekwisha kufanyika, na kama wakazi wa Mlimwa C wamekwisha ona kuna mtaro umechimbwa kutoka Wajenzi unakuja mpaka eneo la Mlimwa C. Tayari tunalaza bomba la inchi 6 na mitaro imeshachimbwa, na ndani ya wiki hii nadhani bomba zitaanza kulazwa.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Muda mfupi ujao itakuwa ni wakati wa kutazama habari za kimataifa kutoka Al Jazeera.